Tunasema Eid Mubarak kwa Waislamu wote ulimwenguni kote, leo tukiwa tunasherehekea sikukuu ya Eid al-Adha almaarufu kama Eid ya kuchinja. Kwema shehe wangu, umechinja?
Kwema shangu. Ah ah. Nimechinja shehe.
Umechinja nini? Kwa sababu vijana wanaposema umechinja, kila mtu ana tafsiri yake. Kuna mwingine ukimwambia umechinja, unajua zile.
Yeah.
Lakini nakuuliza leo umechinja, yani kwamba umechinja mbuzi, umemchinja mnyama mwenye miguu minne, mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo, au umemchinja nani?
Ndio namaanisha hivyo. Kuchinja namaanisha hivyo.
Inamaanisha hivyo.
Ah, mimi kwa kuchinja mimi nilichinja jana inshallah. Nilichinja jana kama inavyoelekeza dini yetu ya Kiislamu na sisi waumini, basi tukafuata shehe wangu.
Ndio. Ndio.
Tukachinja basi.
Mambo mengine yakaendelea.
Shwari kabisa.
Mialiko mbona tujapeana?
Mialiko shehe wangu. Very tight engo.
Sawa, burudani kabisa. Tuanze. Jana Taifa Stars tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Bafana Bafana pale South Africa, na dakika 90 zikakamilika, tukatoka sare ya bila ya kufungana 0-0.
Yeah.
Na tukiangalia mchezo kwa dakika 90, kwa namna yake, kila mtu ametoa maoni yake juu ya mwenendo wa kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia mimi nimependa mwalimu Hemed Suleiman Morocco kuendelea kumwamini goalkeeper kutokea JKT Tanzania Yakub Suleiman, ambapo anaendelea kuonesha kiwango chake kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni hazina ambayo sasa hivi tunayo, huenda ikawa ni mbadala sahihi kabisa wa Aishi Salum Manula kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa hivi, ambapo Aishi Salum Manula hajaitwa kwa muda mrefu sana.
Ya, ukija ukaangalia kwa Yakubu Suleiman amekuwa na kiwango bora sana kama nilivyosema pale awali. Unamwangalia hata kwenye mechi ambazo alicheza za ligi kuu ya NBC, unaona jinsi gani alivyokuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu yake JKT Tanzania. Unakuja unaangalia kwenye mchezo dhidi ya Bafana Bafana, hususan South Africa ambao walikuwa hapo nyumbani kwao, wana wachezaji wenye quality kubwa kuzidi sisi. Hilo halipingiki, nadhani kila mtu anajua, haiwezi kupepesa macho. Unaangalia Yakubu Suleiman jinsi alivyokuwa anacheza, unaangalia jinsi gani ambavyo alivyokuwa anaweza kulinda lango lake na kutokuruhusu kuadhibiwa. Kwa hiyo kwangu mimi hata kwa kikosi kwa ujumla ukija ukaangalia mwalimu Suleiman Morocco, kwa sababu anajua pale mwezi wa 8 tuna host CHAN, kwa kama tuna host CHAN lazima awape nafasi kubwa sana wachezaji wa ndani. Umeona kaanza pale na wachezaji ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania ni Msuva na mwalimu ambao ndio alianza kwenye mchezo huo.
Ya kweli. Ndio.
Ila wote hao wakina Lusajo Mwaikenda, wakina Pascal Msindo, wote wanacheza michuano ya ndani, kwa hiyo ataweza kuwatumia kwenye CHAN ambao sisi ambao tuna host. Kwa hiyo hata kwa kikosi kizima alivyokuwa na kiscale mwalimu, unaona jinsi gani ambavyo mipango alikuwa anaingiza, timu inatoka. Hata the same pia vile vile kwa Faisal Salum Feitoto ambao alikuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Yakubu Suleiman ni miongoni mwa magolikipa ambao wanapaswa kulindwa sana, na kadri siku anavyozidi kupewa nafasi anazidi kuwa mzuri. Na unaangalia kwenye mchezo dhidi ya South Africa, mchezo wake mkubwa huu kucheza kwenye maisha yake ya soka. Unaangalia na ameperform kaondoka na clean sheet tena kwenye ardhi ya watu ambao South Africa tunawafahamu kwenye AFCON iliyotamatika walishia kama sio robo finali basi nusu finali. Kwenye AFCON iliyotamatika bingwa akawa Cote d'Ivoire Ivory Coast. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo tumecheza na mpinzani bora na safu bora sana ya ushambuliaji, ila unaona goalkeeper Yakubu Suleiman alikuwa kwenye kiwango chake bora, na kadri siku zinazozidi kwenda mwalimu Suleiman Morocco atazidi kumtumia ili kuzidi kujenga matumaini ya kwake. Maana yake unakuja unaangalia magolikipa ambao anawaita asilimia kubwa hawapati game time kwenye timu zao. Ali Salim ambaye amekuwa hapati game time kwenye timu yake anakuwa ni second option mara baada ya Musa Kamara Pinpin ambaye ndio goalkeeper namba 1 ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mwalimu inabidi sasa amtumie goalkeeper ambaye anapata nafasi na ni regular starter kwenye timu yake, ambao unaona Yakubu Suleiman sasa hivi anaanza kumtumia kwa sababu hata ukija kuangalia Ali Salim hatumiki sana kwenye timu yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu atakuwa hajakaa sawa, yuko sawa. Kwa hiyo mwalimu hata kwanza na Yakubu Suleiman kuna vitu azidi kumtengenezea na yeye kama yeye ndio awe first option kwenye mechi ambazo zinazokuja kule, maana ana game time kubwa kuzidi magolikipa wote ambao alimuita kwenye timu yetu ya taifa.
Lakini pia huenda kwa jinsi ambavyo nimelicheki game la jana, kuna kitu kama tunakimisi hivi. Ukiangalia safu ya ushambuliaji pale ambao alianza Suleiman Mwalimu pamoja na Simon Msuva, tunamisi Popa nahodha Mbwana Samatta pamoja na Clement Mzize. Kwa upande wangu mimi nilivyoona. Kwa upande wako unaona tunawamisi hawa watu wawili?
Kiupande wangu mimi Mzize ndio tumemiss, maanake ukija ukaangalia hata staili ya wachezaji wa mwalimu na Msuva, Unaangalia kuna utofauti mkubwa jinsi wanavyocheza. Wengi Msuva tunafahamu silaha yake kubwa ni mbio na kuforce. Unakuja unaangalia Suleiman Mwalimu naye amekuwa hivyo hivyo the same kama wanashabiana hivi. Sasa tunahitaji mtu mwenye energy na mwenye power pia ya kuwa na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Na ukija kuangalia Mzize ambaye amekuwa na kiwango bora sana mechi ya mwisho ya kulitumikia taifa alicheza dhidi ya Guinea, unaangalia jinsi ile mechi watu kwa wanatafuta matokeo, unaangalia jinsi gani ambavyo alikuwa anacheza, alikuwa na force mashambulizi, ana uwezo mkubwa sana, ni kijana mdogo, kwa hiyo anaweza kukofa vitu vingi. Kwa hiyo mimi pale mbele ni Mzize tu. Ukija kuangalia Samatta labda ni tuseme ile experience yake tu kwa timu ya taifa akiwepo kuna kitu anaongeza, ila kwa sasa hivi naona alishamaliza kila kitu kwa timu yetu ya taifa. Kuna vijana wengi wanakuja wanafanya vizuri pia, wanaweza pia wakalifikisha taifa letu kwenye nchi yetu ya ahadi. Kwa hiyo kwangu mimi ni Walidi Mzize ambao jana pale tungempata walau tungetoka na chochote kitu. Naangalia jinsi gani Msuva alivyokuwa anacheza, Mwalimu alivyokuwa anacheza, ile same na Faisal Salum Feitoto ambaye ni mzuri sana kwenye mipira ya nje, hata kwenye ni shooter mzuri, ni pasa mzuri. Kwa hiyo kutana na mtu kama Mzize ambaye anakimbia kwenye maeneo asilimia kubwa, unaangalia Bafana Bafana walikuwa wanatanua mapana ya kiwanja. Kwa hiyo kama akitanua mapana ya kiwanja, unaangalia jinsi gani ambavyo alikuwa anaachia mianya ambayo yeye tuweza kuitumia na asilimia kubwa kwenye mechi za away. Hiyo ndio inakuwa silaha yetu, na mtu ambaye anaongoza hiyo silaha ni Walidi Mzize ambaye yeye waga anakaa kwenye eneo sahihi na anaweza akakimbiza mabeki na akawaforce akapata chochote kitu. Kwa hiyo kwangu mimi ni Walidi Mzize. Samatta sioni kama ana ile wanasema ana ile nafasi kama aliyokuwa nayo kipindi cha nyuma pale, kipindi yuko AC, kipindi yuko TP Englebert Mazembe, KRC Genk, Everton.
Timu Mazembe.
Kwa sasa hivi Samatta mimi naona ni bora tu apumzike basi, kama ushauri atoe, ila kuna vijana wengi wanafanya vizuri. Naona kuna kijana Morris naye kaingia anafanya vizuri. Vijana ni wengi sana ambao wanafanya vizuri, kama mwalimu akizidi kutengeneza na kuwatumia tuweze kufika nchi yetu ya ahadi.
Moja kati ya mtu ambaye alisumbua sana safu yetu ya ulinzi jana ni mwamba kutoka Stellenbosch, Ashley Cupido, ambapo amekichafua kweli kweli. Tunahitaji kupata washambuliaji kama wale ili mradi kuwa challenge safu yetu ya ulinzi.
Yeah, Ashley Cupido ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni bora sana, na bahati kama sikumbuki kama alicheza mechi hata moja dhidi ya Simba Sport Club. Alikuwa na majeruhi Ashley Cupido, kwa hiyo sidhani kama watu walionja mafullback au safu ya ulinzi ya Simba walionja test yake. Ni mtu ambaye ana sifa nyingi sana, unamwangalia anaweza kutoka nyuma mabeki, unaangalia jinsi gani ana uwezo wa kupiga nje ya box. Kwa hiyo alikuwa anatoa challenge kwenye safu yetu ya ulinzi. Unakuja unamwangalia Lusajo Mwaikenda alikuwa vizuri pia vile, unakuja unamwangalia the same pia vile Pascal Msindo ambaye ana kiwango bora sana, Bakari Nondo Mwamnyeto the same na Baka pia unaangalia jinsi gani ambavyo jana alikuwa anapata challenge, na hizo challenge tunazidi kuwajenga wachezaji wetu. Nakumbuka kipindi cha Young Africans anafanya vizuri, safu ya ulinzi yao ilikuwa ni watu watatu hawa, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Hawa walienda kucheza nchi za kaskazini kule, ambao sehemu ambayo watu kupata matokeo inakuwa ngumu, ila unaangalia mara baada ya kucheza ile mechi back to back, unaona jinsi gani ambao kadri siku zinazidi kwenda wanazidi kugain. Kwa hiyo hata kucheza na Bafana Bafana, kukutana na Ashley Cupido ambao ni mshambuliaji bora kama yule, kwa hiyo kuna vitu inazidi kujenga. Tulicheza hapa na tucheza na Guinea mechi yetu ya mwisho kutafuta kufuzu AFCON. Unaangalia yule Garasi anatoka Borussia Dortmund, ni mshambuliaji bora, ila alikutana na walinzi wetu wale wawili, kuna Ibrahim Bacca na Dickson Job. Kwa hiyo na siku hadi siku hao walinzi wetu wakizidi kupata challenge wanazidi kuwa bora sana, na miongoni mwa kitu ambacho sasa hivi Suleiman Morocco anaweza kujivunia ni safu yake ya ulinzi ambayo inakuwa bora sana, hairuhusu magoli ovyo ovyo. Ukiona imeruhusu magoli ni mistake ya mchezaji mmoja mmoja au la. Kwa hiyo hiyo mistake inaweza kupelekea wakapata pigo huru ambao mkwaju wa penalti au basi hivyo kutengeneza nafasi kwenye opening play na kwa ngumu sana. Kwa hiyo hata unakuja naangalia kwenye michezo ambayo tumeicheza, michezo takriban michezo miwili mpaka sasa hivi tumecheza, timu yetu haijaruhusu goli hata moja, mchezo dhidi ya Guinea na mchezo dhidi ya South Africa haijaruhusu goli hata moja, na zote hizo timu ni team giant kwenye soka letu la Afrika, ina wachezaji bora sana kwenye mataifa yao, na asilimia kubwa wengi wanacheza nje, hata wanaocheza ndani ni bora, wanacheza kwenye vilabu ambavyo wanasema vina intensity kubwa sana.
Nikiangalia hapa takwimu zinanionyesha mashuti ambayo yamepigwa kwa ujumla, Taifa Stars 4, South Africa 11.
Yeah.
Shoot on target, mashuti ambayo yalilenga lango ni 2-2. Umiliki wa mpira Taifa Stars ni asilimia 38, wakati Bafana Bafana South Africa ni asilimia 62.